Kwa mara ya kwanza kabisa kijiji cha Kilimambogo katika eneo la Thika Magharibi, kaunti hiyo ya Kiambu kinaelekea kufikiwa na barabara ya lami baada ya serikali ya kaunti hiyo ya Kiambu pamoja na Benki Kuu ya Dunia kuzindua ujenzi wa barabara hiyo. Kando na ujenzi wa barabara, serikali pia inanuia ama ina mipango ya kuhakikisha kuwa wakazi wa Kilimambogo wamepata nguvu za umeme, mradi itakayogharimu kima cha shilingi milioni 86. Kukamilika kwa mradi huo pia kunatarajiwa kurahisisha uchukuzi na hatimaye kuwa mojawapo ya njia za kuinua uchumi wa eneo hilo.
Wa County Government of Kiambu na tumeshirikania na through project inaitwa KUSP, ambapo World Bank imetupea 86 million ili tuweze ku upgrade hii town kutarmac. Venye mnaona tutatarmac street zote za hapa. Tulianza Julai na tunatarajia kumaliza in the next 3 months. Tena tunaweka street light kwa sababu ya kupigana na insecurity.
Kutoka hiyo miaka 89 90 hatujakuwa na lami, hatujakuwa na barabara, lakini saa hii tunaona mwangaza, kuna mwangaza huku wa lami na tunaona kuna maendeleo ambaye itatufungulia town yetu, township ya Kilimambogo ambaye kuna maendeleo kama town zingine kama Thika.
Ni mara ya kwanza kuona kitu inaitwa lami hapa. Tumeishi na barabara za matope, hata sio barabara, zilikuwa njia ni kama za kupitia tu, ni njia za mpito kwa sababu hazikuwa barabara.